Ni ishara kwamba tumeamua kushikana hivyo. Kanisa lote liendelee kushikamana hivyo.
Amen.
Ombeeni, Mungu awabariki sana. Siaje mmoja wa mshiriki naye aje hapa tumshike mkono, mmoja wa washiriki, mmoja wa waumini yoyote, chap chap, hata na mwingine tena naye atuongezeke. Haya, kule upande huu kule hajaja mwingine, hata wakija vijana nao kule, kijana shika wazee kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Umekucha kwa uzuri, nafumbua macho, Baba amenihifadhi, ni wake mtoto. Baba Mtakatifu, jina lako litukuzwe. Asante kwa neema yako. Hii ni neema, tumeipokea neema 2020 katika jina la Yesu. Amen. Nione wale wageni kabisa, kuna wageni ambao wamenitumia message ya wao si wa kanisa hili, tulieni, ambao wamekuja kwa ajili ya maombi rasmi siku ya leo. Tutaanza nao, wapite mbele, wapite mbele, ambao hawajawahi kuabudu nasi hapa hata siku moja, lakini wamenitumia ujumbe kwamba tuko hapa, tumekuja kumshangilia Bwana, tumekuja kumtukuza Bwana hapa. Naomba wazee wa kanisa wampokee huyo mama na mashemasi wakuu wa kike wampokee huyo mama. Shule ya Sabato, mbona sikuoni uchangamfu kwako sasa? Pokea huyo mama, pokeeni na yule mzee ili tuweze kumshangilia Yesu Kristo hapa kwa njia ya maombi. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu, mifulizo ya baraka inaamsha shangwe kuu. Unifunze nikupende, nikuandame kote, ni wangu ukajae furaha na tumaini. Basi tunataka tuombe, tunataka tuombe, tunataka tuombe. Ikiwa kuna mgonjwa yoyote aliyeko hapa, mgonjwa si mafua, aungane na hao. Kama kuna mgonjwa anayejisikia ni mgonjwa, njoo hapa mbele. Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, mimi mwana wake kweli. Basi tutapiga magoti wazee wa kanisa. Ninaomba tuinue mikono yetu juu kwa wachungaji wangu hao, ili Bwana alete neema yake na kuleta uponyaji. Piga magoti, anaweza kupiga magoti. Huenda kabla hatujapiga magoti, kwa kuwa tumekuja na sadaka zetu na matoleo yetu, basi niombe shemasi mkuu asimame pale kwenye kile chombo na kutamka mibaraka watu wanapopita kuweka sadaka zao, ili tuweze kuomba baada ya hapo. Shemasi mkuu usimame hapo, kila dhani anaweza akaenda pale. Mzee Isaya, tafadhali unaweza ukapita pale ili kuona watu wanavyoweka sadaka zao, zaka zao na sadaka zao kwa Bwana kwa kuanza mwaka mpya huu, na kisha tunaomba ombi la baraka.
Ombi la kuwafungua watu mikononi mwa yule adui kwa njia ya magonjwa. Basi karibuni. Karibuni. Yote namtolea Yesu. Sawa kabisa. Bwana akubariki. Bwana akubariki kwa matoleo yako, maana humtolei mwanadamu, unamtolea Bwana. Ng'ang'ania kumtolea Bwana kwa nguvu zote na moyo wako wote. Bwana akubariki na kukulinda na kukutunza. Bwana akutetee. Imani yako isitingike, imani yako iwe imara mbele zake. Bwana akusaidie uanze mwaka pamoja naye kwa njia ya matoleo yako. Kwa njia ya matoleo yako uanze pamoja na Bwana. Matoleo unamgusa Mungu. Unamgusa Mungu kwa matoleo yako. Bwana alete ishara ya baraka. Upendo kwa hiyo najitoa. Yote kwa Yesu. Yesu natoa yote natolea Yesu ni wake nimekutwa na upendo kwa hiyo najitoa yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Yesu natoa. Basi yeyote anayeweza kusujudu kwa magoti, anaweza akasimama. Wakati wazee wa kanisa wanainua mikono yao ya kutafuta baraka za Bwana. Ni kwa kuwa tuko wengi, lakini tungekuwa tuko wachache, tungefanya lile ambalo Paulo ameshauri kwamba wazee waweke mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa watapona. Lakini kwa imani, labda mzee William Sultani utakaa pale mbele katikati, utainua kwa kadri ambayo Bwana anahitaji na uolewe kwa namna Bwana anavyohitaji. Bwana afungue njia. Wale wanaohitaji watoto walikuwa hawajapata watoto, Bwana afungue matumbo yao ili waweze kujifungua vizuri na jina la Bwana liweze kutukuzwa. Wale ambao wameajiriwa waaminike mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Neema ya Bwana iwe pamoja nasi. Basi tufunge macho tuombe. Mengine sijayataja, lakini unaweza ukataja wewe. Funga macho yako tuombe. Wazee watainua mikono yao kwa imani wakituombea. Hao ni wachungaji na watiwa mafuta wa Bwana, na Bwana atasikia maombi yetu. Fumba macho yako, fumba macho yako, omba kwa ajili ya mahitaji yako na kwa ajili ya mahitaji ya wengine. Baba Mtakatifu, Mungu wa mbingu na nchi, jina lako litukuzwe milele na milele. Asante kwa baraka zako ulizotupatia mwaka 2019. 2020 tumeingia tena, tumeingia kwa nguvu zako na uwezo wako. Baba, sisi watumishi wako tunakuja mbele zako tukiomba msamaha kwa makosa na dhambi tulizokutenda, na hata wale walioko katika kundi hili wote wa kike na wa kiume, sisi ni wanadamu tu vyombo dhaifu. Naomba ukatusamehe katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuja kukulilia asubuhi hii ya tarehe ya kwanza, tarehe ya kwanza ya mwaka 2020, kabla mambo hayajaenda mbali. Baba, naomba utusamehe. Baba, naomba ututakase. Baba, naomba tuwe mikononi mwako. Baba, naomba utusaidie, dhambi ikome kuwa sehemu ya maisha yetu. Baba, inua mioyo yetu tukuabudu. Baba, tuwezeshe tuwe wa maombi. Baba, tuwezeshe tuwe karibu nawe. Baba, tusaidie tutafakari mambo ya mbinguni.
Jina lako litukuzwe kwa kuwa wewe ni Mungu wetu kizazi baada ya kizazi. Naomba uinue mioyo yetu, waliochoka uwatie nguvu, waliokata tamaa uwatie nguvu, walioumizwa na mwovu uwatie nguvu, walioumizwa na mapepo wabaya, kemea pepo zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wale ambao wameumizwa huenda na marafiki na majirani, watulize katika mikono yako. Wale ambao uchumi umeharibika, rekebisha uchumi wao katika jina la Yesu. Wale ambao mawazo yameharibika, ponya mawazo yao kisaikolojia. Wale ambao wanauguliwa, tafadhali lete ushwari katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao walitanga mbali, tafadhali warejeze tena kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wale ambao wanahitaji watoto, wapatie watoto. Wanahitaji ndoa, wapatie ndoa njema. Wale ambao kuna mipasuko, unganisha mioyo yao tena na mawazo yao tena kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tunakuja mbele zako tukiamini kwamba hata wale ambao wameajiriwa wanaona wakati mwingine mambo ni magumu, imarisha ajira zao popote wanapokuwa. Wapo wafanyabiashara, wafanyabiashara wa madini, wapo wafanyabiashara wa maduka, wapo wafanyabiashara wa hoteli, wapo wafugaji, wapo wakulima, wapo walioko masokoni, wapo wanaojishughulika na shughuli mbalimbali, wapo wanafunzi, wapo wanaosoma, neema yako na iwe pamoja nao wote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Baba, jina lako litukufu, naomba uinue mioyo ya watu wako tena ili wewe utukuzwe nyakati zote. Na hapa asubuhi ya leo tunakuja kwako, ikiwa kuna mahali ambapo kuna mpasuko kati yetu na wewe, uunganishe tena. Mpasuko kati yetu na wanadamu wenzetu, tuunganishe tena, na jina lako litukuzwe sana. Tunauombea uongozi wa kanisa hili. Watu wako wameinua mikono na mioyo yao wakisema, Bwana libariki kanisa lako, Bwana libariki kanisa lako, bariki watu wako, bariki kwaya ya Agape, bariki kwaya ya vijana, bariki baraza la kanisa, bariki wamama wote, bariki vijana wote, bariki wazee wote, bariki wanadamu wote, bariki wageni wote. Weka mkono wako juu yao, penyesha matumaini kwao tena kwa jina la Yesu Kristo, na ninafahamu hautatuacha mpaka mwisho wa dahari, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awabariki. Bwana awabariki na kuwalinda na kuwatunza. Bwana baraka awe pamoja nanyi. Asanteni. Neema ya Yesu na iwe pamoja nanyi. Ketini sasa wazee kidogo. Sio ajabu, sio ajabu. Na ndio maana mtumishi wa Mungu aitwaye Daudi katika kitabu cha Zaburi ya 90 kuanzia fungu la kwanza alipotamka maneno mazito. Kwa nini ametamka maneno mazito? Tarehe fulani miaka iliyopita nilipokuwa katika eneo la mtaa mmoja mahali fulani, jambo fulani lilitokea kwa mtoto wetu mwenye aliyekuwa na mwaka mmoja na miezi mitano wakati huo. Jambo fulani lilitokea. Jambo fulani lilitokea wakati mama mke wangu, mama mchungaji, akiwa anaosha gari yetu ndogo hapo nje, kagari ketu kadogo, gari yetu ndogo hapo nje, anaisafisha hiyo gari. Alichukua funguo mama, akarudi nazo ndani. Nadhani mama mchungaji yuko mahali fulani, kuna watu walikuwa wananiambia tunataka tumuone, apunge tu mkono wake mahali. Asante sana. Tunataka tusikie vile ambavyo Mungu anafanya mambo makubwa. Mama alipoingia ndani na funguo, kale kijana ketu kadogo, ndio katoto ketu kadogo, tuko nako kako mahali fulani hapa, kakaingia sebuleni, kakachukua ule ufunguo, kakatoka na ule ufunguo, kakapanda kwenye ile gari taratibu taratibu, kakaingia kwenye ile gari, kakaketi kwenye kile kiti cha dereva, kakatulia pale mahali ambapo baba yake anaendesha. Kalipotulia pale, kakaamua kufunga milango ili kaweze kuendesha gari. Kakafunga milango yote ambayo vioo vyake vyote vilikuwa vimepandishwa. Wale wenye magari wanafahamu kuna kakitu kako kama kidole kwa magari ya zamani kanaitwa central lock ka zamani. Yule Central lock. Kwa hivyo gari ikang'ang'ania milango yote kabisa na hakuna hewa. Unafahamu kitakachotokea. Baada ya muda kidogo, mambo yamepita, mama akaniambia hapana, mke wangu akaniambia hapana, kuna mahali ambapo mtoto wangu anateseka. Nikamwambia kwa nini? Akasema hapana, kifua changu kinaniambia kuna mahali mwanangu ana mateso. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kifua changu kinaniambia kuna mahali mwanangu anapata mateso, hali sio shwari. Sijajua akina mama mkoje, Mungu amewaumbaje. Kuna nyakati ambazo hata matiti yako yanakuambia ikiwa umejifungua mtoto ana tatizo mahali fulani, uko mbali naye, unajisikia kana kwamba kuna kitu fulani kinapita. Nikamwambia mama, mimi sielewi. Akaniambia hutaelewa, lakini mimi ninaelewa. Kuna mahali ambapo kuna tatizo. Mama akaanza kuhangaika, mimi niko shwari nakula chakula cha asubuhi. Mama akaanza kuhangaika, anapita, anapanda, anashuka, anatafuta mtoto wake. Mtoto haonekani. Mtoto haonekani. Mama akasema kwa vyovyote kuna tatizo. Mama akatafuta mpaka kwenye gari. Alipofika kwenye gari ambayo milango alikuwa ameifungua ya gari wakati anasafisha gari, milango yote imefungwa. Alipokuwa anachungulia kwa ndani, akaona mtoto wake amelia muda wa kutosha na ni kama anaanza kulegea legea kwa sababu ya hali ya hewa ambayo haiko vizuri pale ndani. Pamefunga kila kitu. Mama akashika milango, akashika zile hendo zote za milango, akavuta milango yote imenata. Alafu mama akaniambia njoo, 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 nataka mwanangu, nitolee mwanangu, nitolee mwanangu, yuko hapa. Nikamwambia nimemweka wapi? Mzee, mama akikwambia nipe mwanangu usifikiri hicho kitu ni kidogo. Yaani unajua kuna nyakati ambazo wanaume nasi tunasahauliwa. Mama akishakumbuka mtoto wake hali ni mbaya, akaniambia njoo unipe mwanangu. Nikafika pale, kuna nini? Akaniambia yuko hapa ndani na gari imeshafungwa. Funguo nimetafuta sizioni. Kumbe mtoto aliingia na funguo, akazidondosha funguo. Nikamwambia sasa tutamtoaje? Akaniambia sijui, ninachotaka ni mwanangu umtoe. Nikamwambia tutamtoaje? Akaniambia vunja gari. Nasema ehe, haka gari sasa ngoja. Ndio nimepewa alafu nikamkopo. Alafu tena ukikavunja. Ni kitendo cha haraka haraka. Mama akaniambia vunja gari, usichelewe, vunja gari. Mtoto atoke, vunja gari, nataka mwanangu. Nataka mwanangu. Nikamwambia sasa mama, akaniambia ngoja nikuletee cha kuvunjia. Akaenda ndani. Nikasema kweli atavunja. Nikamwambia tulia, ngoja tumuite. Mama akaanza kumuita, njoo, njoo. Mtoto akasogea pale, akasogea pale kwenye vioo vya gari, akaweka viganja vyake pale. Alipoweka viganja vyake pale, mama akaweka naye viganja vyake pale, akaweka pua yake pale, mama naye akaweka pua yake pale, lakini hawagusani. Kaambia mama, sasa huyu mtoto, akaniambia shauri yako, mimi nataka mwanangu, vunja gari. Nikasema sasa Mungu, kweli gari itavunjwa, lakini tutafanyaje sasa? Nikamuita na mimi, njoo. Njoo. Akisogea sogea pale, nataka kumwambia kale kitu kaliko hapa ndani hapa kama kakidole, akavute ili tumfungulie. Nikamwambia hey, Mama akaniangalia. Unajua wakati mwingine mama hata kama asikujibu, lakini kuna nyakati anaona tu hapa kuna konjoro hapa. Hii ni kitu gani ambacho nao unafanya? Mama akaniangalia akasema, Nikamwambia Wapi? Mara ya pili akaja tena. Namuonyesha tu kwa vitendo, maana sauti hakuna mawasiliano. Akaja tena akasogea mpaka pale karibu. Nikamwambia Yesu, mara hii tunaomba akishika kale ka kitu akavute ili gari ifunguke, tumtoe awe salama. Wapi? Aliposogea tena mara ya pili akashika kabisa kale ka kitu. Nikamwambia hey, hey, hey. Nikasema Yesu asante. Akakashika kale ka kitu. Nikamwambia hey, Wapi? Akakaachia. Nikasema mara sasa mama huko ananiambia vuta gari, vuta. Nikamwambia Yesu, mara hii ya tatu ni ya mwisho. Akikashika tu haka, naomba afanye kitu. Akakashika kale ka kitu, akashika tena mara nyingine. Nikamwambia kwa tabasamu sasa. Akakashika. Swe, milango ikafunguka. Tukamtoa. Tukashangilia Yesu Kristo.
Lakini amejisaidia, amejichafua, amehangaika, ameteseka muda mrefu. Sikia nikwambie, asubuhi ya leo, Daudi ana haya ya kusema akiwa mfalme. Ameacha ufalme wake, ameacha mazingira ya kwake, ameacha mahali alipopazoea, ameacha ufalme wake, ameacha fedha zake, ameacha utajiri wake, ameacha majumba yake. Daudi alikuwa na kwaya zinazomwimbia kama mfalme, si moja wala mbili. Daudi alikuwa na vinanda vinavyomburudisha, Daudi alikuwa na wapishi wanaompikia. Daudi alikuwa na madaktari wanaopima chakula kabla hajala. Daudi alikuwa na vitu maarufu. Daudi alikuwa na watu wengi wenye heshima duniani. Lakini Daudi ana haya ya kusema katika Zaburi ya 90 na fungu la kwanza. Sikia Biblia inachosema. Zaburi ya 90. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi. Ni kama Daudi anatuambia, kama yule mtoto ambaye alikuwa amejifungia kwenye gari mwenyewe. Kuna mahali ambapo tunajifungia kwenye takataka za dunia hii. Kuna mahali ambapo shetani anatufungia kwenye takataka za dunia hii. Kuna mahali ambapo wengine wanatulazimisha tuingie mahali pa mashaka na tumefungwa hapo na minyororo ya mashaka, minyororo ya vilio, minyororo ya kutukanwa, minyororo ya kudharauliwa, minyororo ya machozi, minyororo ya kilio, minyororo ya shida, minyororo ya vikwazo. Lakini Daudi anasema Bwana amekuwa kazi baada ya kizazi, maana yeye hata kama tumejifungia mahali anatuona, anafahamu mahali tulipo. Na asubuhi ya leo ametutangazia, ametutoa 2019 na kutuweka 2020. Bwana huyo atakuwa pamoja nasi 2020, maana yeye Bwana kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi ya kizazi. Naomba makao yako yasiwe ni nyumba yako. Naomba makao yako yasiwe ni duka lako. Naomba makao yako isiwe ni fedha yako. Naomba makao yako isiwe ni ajira yako. Naomba makao yako isiwe ni watoto wako. Naomba makao yako isiwe ni elimu yako. Naomba makao yako isiwe ni utajiri wako. Makao yako, makao yangu, makao yetu ni Bwana, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Na 2020 Bwana awe makao yako, makao yako. Agape, makao yako. Vijana, makao yako. Wana mkutano, makao yako. Mwenye ndoa, makao yako. Ngoja na kusema, unajua mimi mme wangu ndiye makao. Ngoja nikwambie, mme ni mme, sio makao ya mbinguni. Maana kuna nyakati mambo yanaharibika, mambo yanavurugika. Yako sio mke wako, makao yako ni Bwana wa mbingu na milele na milele. Yeye ndiye makao yetu, maana yeye analeta burudiko, analeta faraja. Pesa ikituacha, yeye hatuachi. Mke akikuacha, yeye hakuachi. Mme akikuacha, yeye hakuachi. Watoto wakikuacha, yeye hakuachi. Uhai ukikuacha, yeye hakuachi. Wanadamu wakikuacha, yeye hakuachi. Yeye ni wa milele na milele na milele na milele na milele. Anza nini? Endelea naye, tembea naye, zungumza naye, muombe, Akutoe mahali pa hatari na kukuweka palipo nafasi. Yeye ndiye Mungu wetu. 2020, isikilize sauti yake, tembea pamoja naye, zungumza naye, weka miadi kwamba yeye ni Mungu wako. Weka miadi na malengo ya kufanya jambo kwa ajili yake, maana yeye ni Mungu wako milele na milele, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi, kizazi baada ya kizazi. Naomba Mungu akulinde, Mungu akutunze katika jina la Yesu.